Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa tunazungumzia masuala yanayohusiana na maisha, tunapeana maarifa, tunazungumzia masuala ya maendeleo, mafanikio na kupeana fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika kuweza kujiongezea kipato na kuweza kupata mafanikio zaidi katika maisha yetu. Ninakukaribisha sana katika video ya leo ambapo nimeandaa kuzungumzia mawazo matano ambayo ukiamua kuyachukua na kuyafanyia kazi yatakuwezesha kuanzisha kiwanda chako kidogo ambacho baadaye kinaweza kwenda kuwa kiwanda cha kati na baadaye kinaweza kwenda kuwa kiwanda kikubwa na kikakuwezesha kuingiza kipato kikubwa sana na kukuza uchumi wako, lakini pia ukawa sehemu ya kutengeneza ajira kwa watu wengine wengi zaidi ambao wataweza kufanya kazi katika kiwanda chako. Bila kupoteza wakati, naomba niende moja kwa moja kwenye kuanza kuzungumzia haya mawazo matano ambayo unaweza ukaamua ukachagua kati ya mojawapo ni lipi ambalo unaamua kulifanyia kazi ili uweze kuanza kuona matunda yake. Na katika wazo lolote utakaloamua kulichagua, kitu muhimu katika mafanikio yoyote ni kuweka bidii na maarifa katika kufanya kazi yako. Kwa hiyo, wazo la kwanza ambalo unaweza kuamua kulichukua na kulifanyia kazi katika kutengeneza kiwanda chako kidogo, unaweza ukaamua kuanzisha kiwanda cha utengenezaji wa sabuni. Inaweza kuwa sabuni za maji, inaweza kuwa sabuni za mche, inaweza kuwa sabuni za aina mbalimbali za kunawia mikono na kadhalika. Wale ambao ni wajuzi wa kutengeneza sabuni wanatambua kwamba sabuni ziko za aina nyingi na za matumizi tofauti tofauti. Lakini sasa wewe unaweza kuamua ili kutengeneza faida kubwa zaidi, ukaamua kutengeneza sabuni ambazo ni za hebo. Sabuni za hebo huwa zina viambata vya vitu ambavyo ni natural, vitu ambavyo ni asilia, ambavyo vinasaidia katika kurekebisha ngozi, kutengeneza ngozi na kuifanya ngozi iweze kuwa nzuri zaidi. So, kwa kufanya hivyo utakuwa unapandisha thamani ile bidhaa yako, na bidhaa yako itapanda thamani kwa sababu itakuwa na uwezo wa kutatua jambo fulani pale mtu ambapo mwenye ngozi ya matatizo anapoitumia inaweza kumsaidia kurekebisha ngozi yake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utajikuta kile kile kipande cha sabuni utakiuza kwa bei ambayo ni nzuri zaidi kuliko kama kingekuwa ni kipande kama cha sabuni tu ya kufulia. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukajikita katika kutengeneza sabuni za hebo, unaweza ukajikita katika kutengeneza sabuni za multipurpose ambazo ni za maji, yani sabuni hiyo hiyo mtu anaweza kuoshea vyombo, sabuni hiyo hiyo mtu anaweza kufulia, sabuni hiyo hiyo mtu anaweza kanawia mikono, akafanyia usafi wa ndani na kadhalika. Kwa hiyo ndani ya sabuni moja mtu anaona ni aheri anunue sabuni moja ambayo itamwezesha kufanya matumizi yake yote ya usafi na asiwe na ulazima wa hapa anunue sabuni ya kipande, hapa anunue sabuni ya unga, hapa anunue sabuni ya maji. Anajikuta ndani ya sabuni moja ana uwezo wa kusolve mambo yake yote yanayohusiana na usafi. Kwa hiyo itakusaidia katika kuweza kujipromote, kuweza kupata wateja zaidi na kadhalika. Lakini unaweza ukaamua kujikita kwa namna yoyote ile, manake kutafuta masoko na kutafuta wateja ni kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kwa hiyo product yoyote utakayoamua kuitengeneza katika eneo hili la sabuni, wewe uangalie tu ni kwa jinsi gani utakwenda kuifanyia promotion hii bidhaa yako ili iweze kukubalika katika kundi la wateja ambao unawahitaji waitumie hii bidhaa. Ukimudu hapo, manake utajua nachagua aina fulani ya sabuni kwa sababu hizi, na hivi ndivyo ambavyo nitakwenda kuifanyia utafutaji wa masoko au kuifanyia marketing. Lakini bado unaweza kaamua pia kutengeneza sabuni za aina zote pia, nayo inakubalika, kila moja ukaiadvertise kwa namna yake kwa wateja wa wale ambao utakuwa unawahitaji. Lakini wazo la pili sasa ambalo unaweza kuamua kulifanyia kazi katika kuanzisha kiwanda kidogo ni kutengeneza viungo vya kupikia chakula, viungo vya pilau, viungo vya biriani, viungo vya chai, viungo tofauti tofauti ambavyo mtu anaweza kuchanganya kwa matumizi mbalimbali ya mapishi. Biashara ya viungo ni biashara nzuri sana kwa sababu watu wanapika kila siku na viungo vinasaidia chakula kuweza kuwa na ladha nzuri na yenye kuvutia.
Harufu nzuri na ladha nzuri. Kwa hiyo vinatumika sana kwa sababu watu tunakula kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo uhitaji wake hauwezi ukapungua, bali utazidi tu kuongezeka. Ni wewe kama mfanyabiashara kuamua ni kwa jinsi gani unajitahidi katika kuifikisha bidhaa yako iwe katika ubora mkubwa na wa kiwango cha juu, kuanzia kwenye muonekano wa nje kwenye packaging mpaka katika ladha ambayo mtu atakapokuwa anavitumia basi aweze kuvutiwa kurudi tena kuweza kununua. Isiwe tena unatengeneza viungo ndani yake vimechanganyikana na mchanga, mtu akila mara moja anasema hivi ni viungo vya aina gani, au viungo ambavyo havina ladha ndani yake, pengine umechanganya na vitu ambavyo sio sahihi na kadhalika, au unasema ni kiungo cha pilau lakini hakitesti kama kiungo cha pilau. Kwa hiyo lazima uhakikishe unakuwa bora, kutafuta maarifa, kujifunza namna sahihi ya kutengeneza viungo hivi ili bidhaa yako iweze kuwa bora na iweze kuwa kukubalika kwa watumiaji, waiamini, na mwisho wa siku utajikuta kwamba hautumii nguvu nyingi sana katika kutafuta wateja, bali bidhaa yako yenyewe inajiuza. Wazo la tatu, unaweza kuamua kuwa mpishi wa keki. Keki zimeendelea kupata umaarufu mkubwa sana kwa shughuli mbalimbali, kuanzia birthday, sijui kuna send off, sijui kuna bridal shower, sijui kuna kitchen party, sijui kuna harusi, sijui kuna party ya ofisini na kadhalika na kadhalika. Sijui kuna mtu anataka kupongezwa kwa jambo fulani la graduation kwa mfano. Kwa hivyo ziko shughuli tofauti tofauti ambazo zinahitaji uwepo wa keki katika tukio husika. Kwa hiyo unaweza kuamua kuanzisha kiwanda chako kidogo cha utengenezaji wa keki, keki tamu zenye ladha nzuri na zinazokubalika kwa viwango vyake kwa watumiaji. Kwa hiyo ukajifunza kuwa mpikaji bora kabisa wa keki na ukaanza kufanya hivyo. Na keki lazima tutanue pia wigo wa kufikiri. Sio tu kwenye mashughuli, unaweza kuamua hata kupika hizi keki ndogo ndogo zinaitwa cupcakes, ukazungusha katika maduka mbalimbali na ukajikuta kwamba unapata pengine pesa nyingi na nzuri zaidi kuliko hata ile ambayo ungetegemea kuipata kwa hizi keki kubwa kubwa ambazo zinatokea kwa matukio. Kwa lazima tujitahidi kuwa wabunifu, lazima kujitahidi kupambana kuhakikisha kwamba mtu unapata soko na kwamba biashara yako au kiwanda chako kidogo kweli kinaweza kukulipa. Wazo la nne ambalo linaweza kwenda sambamba na masuala ya upishi wa keki, unaweza kuamua ukajikita katika kuanzisha kiwanda kidogo cha utengenezaji wa vitafunwa vya aina mbalimbali. Ziko sehemu nyingi watu maofisini na sehemu mbalimbali ambako unakuta wanakuwa wanahitaji vitafunwa. Watu wako maofisini wanakula vitu ambavyo haviko katika viwango vizuri, na hii ni kwa sababu hawajapata mtu ambaye anaweza kusupply vitafunwa kwa ule ubora ambao wako tayari kulipia na kuweza kuvipata. Kwa hiyo wewe unaweza kuanzisha hichi kiwanda chako kidogo cha kutengeneza vitafunwa na ukatafuta masoko katika ofisi mbalimbali, ukawa una supply vitafunwa kila asubuhi. Lakini vile vile unaweza kuamua kutafuta masoko katika sherehe mbalimbali zinazofanyika. Kuna sherehe nyingine hazihitaji vyakula hivi vizito vizito, bali zinahitaji vyakula vidogo vidogo kama hizo bites, sambusa, sijui kababu na vitu gani. Kwa hiyo wewe ukajikita katika kujulikana kwamba wewe ni mpishi na supplier wa vitafunwa vya aina mbalimbali. Utapika kwa oda, lakini vingine utapika na kuhakikisha kwamba una supply katika wale wateja wako ambao wako katika maofisi mbalimbali, na hivyo kadiri unavyozidi kuendelea utajikuta kwamba wigo wa wanaokufahamu wewe kufanya hiyo biashara unatanuka na unazidi kupata orders zaidi. So I think hiyo ilikuwa ni ya nne, ni wazo la nne. Lakini wazo la tano, unaweza ukaamua kuanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza chaki. Chaki zinatumika katika mashule mengi sana katika nchi yetu ya Tanzania na zinatumika katika kufundishia. Mwalimu anaandika ubaoni na ndipo wanafunzi wanaweza kusoma, wanaweza kukopi. Kwa hiyo zinatumika sana. Kwa hiyo unaweza kuanzisha kiwanda chako kidogo kwa mtaji mdogo sana cha kutengeneza chaki Na ukatafuta masoko kusupply katika mashule na uhakikishe kuwa chaki zako zina ubora mzuri. Yaani kuna zile chaki ambazo ni laini alafu haziishi haraka lakini zinaandika vizuri. Yaani utafute namna ambayo soko lina miss kile kitu ambacho wewe sasa ndio uende ukazibe lile gepu ambalo liko kwenye soko. Unaweza kukuta chaki zipo lakini ni chaki ambazo zimechanganyikana na mchanga. Yaani mwalimu akiandikia ubaoni anakutana tena na mchanga unakwaruza, au saa nyingine hazikolei vizuri, ile texture yake haikolei vizuri katika. Samahani, kuna upepo mkali, so kamera inayumba kidogo. Kwa hiyo unakuta ile texture yake haikolei vizuri ubaoni, au wakati mwingine unakuta chaki yani ina mapungufu fulani fulani. Kwa hiyo unakuta mtumiaji inabidi tu atumie kwa sababu hana namna nyingine. Lakini sasa wewe ukishagundua kwamba mapungufu ni yapi, wewe unakwenda kuboresha katika ile chaki ambayo unaamua kwenda kuitengeneza. Mwisho wa siku unaingia katika soko kwa nguvu kubwa sana. Mtu anaweza kukwambia yani katika hizi biashara zote, kama ni keki watu wengi wanapika, kama ni chaki watu wengi wanatengeneza, kama si ni vitafunwa kila mtu anapika vitafunwa, kama si watu wanaweza kukukatisha tamaa kwa namna nyingi sana, kwamba huna sababu ya kwenda kuanzisha hichi kiwanda chako kidogo unachotaka kwenda kukianzisha. Lakini ukweli ni kwamba katika kila kitu ambacho mtu utaamua kukifanya, wewe lazima ujikite katika kuona kwamba unaenda kuongeza thamani ya juu zaidi kuliko ile ambayo inapatikana katika soko. Na uwezo huo unao. Utaweka ubunifu katika namna unavyotoa huduma, lakini utaweka ubunifu katika namna ambavyo unatengeneza bidhaa yako na kuhakikisha kwamba ni ya kiwango cha juu sana. Lakini vile vile utaweka ubunifu katika utafutaji wa masoko na kuhakikisha kwamba unaya maintain yale masoko ambayo unayapata. Yaani kwa vyovyote vile utajitetea na kuanza watu kuwavutia kwamba ni kwa nini wapate huduma hiyo kutoka kwako na sio kwa mtu mwingine. Yaani mwisho wa siku ni vigumu sana kupata biashara ambayo eti ni wewe ndio unakwenda kuianza kwa mara ya kwanza, hakuna mtu mwingine ambaye anaifanya. Ila kikubwa ni kuhakikisha kwamba unaweka ule uniqueness wako, ule upekee wako katika ile biashara ambayo hata wengine wanaifanya, lakini wewe utakwenda kuifanya katika viwango vya tofauti na vya ubora na vya juu zaidi ambavyo vitakuhakikishia wewe kuweza kupata mafanikio. Ninaamini kabisa kwamba mawazo haya matano niliyokupa yamekuwa ni mazuri na unaweza kuyafanyia kazi. Na bahati nzuri mawazo yote haya unaweza kuanza nayo kwa mtaji mdogo sana, mdogo sana, na ukaanzisha kiwanda chako kidogo. Kwa sababu viwanda viko katika vya stage tofauti tofauti. Kuna viwanda vidogo sana, kuna viwanda vidogo, kuna viwanda vya kati na kuna viwanda vikubwa. Kwa hiyo usiogope tunapotaja neno kiwanda, kwa sababu viko vya aina tofauti tofauti. Anza na hicho hicho ambacho unaweza kuanza nacho, hata kama huna mashine za kisasa au huna mashine kabisa. Kuna hata nani utengenezaji wa sabuni kwa mfano, unaweza kutengeneza bila mashine yoyote na bado ukatengeneza sabuni ambazo ni za kiwango tu. Hata upande wa keki unaweza kuamua kukoroga kwa mkono na bado ukatoa keki ambazo ni nzuri, mtu asiamini. Na hata katika biashara nyingine. Kwa hivyo tujitahidi kuyapokea mawazo, lakini kitu kikubwa sana unapopata wazo ni kuamua kwenda kulifanyia kazi. Inawezekana una wazo lingine tofauti na haya ambayo nimeelezea hapa, lakini mwisho wa siku nalo ni wazo ambalo unaweza kuamua kuanzisha kiwanda chako kidogo. Sasa mimi nakuhimiza tu wewe chukua wazo au fanyia ambalo wazo tayari unalo, lakini muhimu ulifanyie kazi. Usipolifanyia kazi linakuwa halina maana. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Anna Claire Shija. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho, na siku zote mimi nawatakia mafanikio. Asante sana.